And of course bango ni nene, yani kwamba 27 ndo namba ambayo inasoma pale kati. Mimi nikwambie kwamba ni mahafali ya 27 ndani ya chuo cha uhasibu Arusha na Zela Punch mshikaji wangu nipo kipande hapa, na nikwambie kwamba graduate ambao wana graduate today, yani kwamba nazungumzia masters ambao wanakabidhiwa today, kitu ambacho tunafanya basi mshikaji wangu kupiga nao mastori nini kiroho safi, alafu kwamba tuone basi hizi mbanga zimekuwa ni RJ. Mimi naitwa Aliz na Ali pale mjini Instagram, na wewe ambapo tumefanya basi mshikaji wangu nimekusanua kwamba tunapiga mastori na brothers ambao tuko nao kipande hiki hapa, na miongoni mwa washikaji ambao ni graduate katika engo nzima bwana. Eh bwana, masters iheshimiwe ile mbaya. Niko na geng geng hapa hivi. Wanangu nini kiroho safi, tunapiga mastori kama tuone kwamba hizi banga zini aje. Mambo ni aje mzee wangu?
Freshi.
Mzee kababu.
Great.
Eh bwana, mwanangu anakuita nani mzee wangu?
Hans Paul.
Hanspo. Hanspo bwana, hongera sana kaka.
Thank you so much.
Si ndio?
Sana sana.
Bwana Hanspo bwana, kuna kitu ambacho mimi nataka nikuulize mzee wangu. Hivi kwanza tukianza katika hivi, kwa nini masters yani? Vijana wengi tunaogopaga huu mchongo. Why you?
I guess just the passion within me. Naweza kusema hivyo. Something that I wanted and nikaona I can attain it, so why not take it? Yeah.
Iko ndio kitu ambacho kimekufanya basi uendelee kuongeza zile engo nzima za elimu.
Yeah. Yeah.
Hivi
Ongeza, grind, fanya kazi all together.
Yeah. Kitu kipi ambacho kinaongeza vibe siku yako ya leo moja kwa moja kwamba masters ya today basi kutoka kwa mzee wetu Hansi inakuwa ni proper sana? Nini ambacho kinaongeza vibe?
I guess it's the suit that I've wore.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Noma sana.
Si ndio?
Did you see the drip, man?
Na umependeza sana mshikaji wangu.
Shukran.
Umetisha sana.
Shukran so much.
Hivi sasa ni hebu nikutoe kwenye uwepo kidogo nikuulize swali kama msomi. Umeona bwana? Hivi wewe ungekuwa kama ndo msomi sasa, tunasema kwamba wewe ndo msomi wa hii engo. Hivi ungetumia njia gani kumwaminisha nyani asali ni tamu kuliko ndizi? Hem, tutumie tujiongeze ongeza tuone hapa. Wewe ungetumia njia gani?
I guess mpe vyote. Then yeye mwenyewe atajua what's sweet because hatuongei the same language.
Si ndio?
But all what will express is by the action.
Si ndio?
Give him the honey, give it the banana, then at the end you'll know what he likes.
Si ndio bwana?
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba Hansi tumemwelewa kiroho safi na kitu ambacho anasema basi mpe vyote bwana.